Hello, habari za muda huu. Ninamshukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu yako, lakini zaidi kwa sababu ya neema na kibali alichokupa. Niukaribishe tena THODEM Ministry kwa maana ya The House of Divine Encounter Ministry, huduma ambayo tunashirikiana kwa mambo mbalimbali, especially mambo ya neno la Mungu na kadhalika. Leo nimekuja na mambo machache ambayo natamani kushirikishe na yatakusaidia kama ukiyachukua. Na mambo haya ni njia kuu sita za kuyafikia maono yako. Njia kuu sita za kuyafikia maono yako. Tamani usikilize kwa makini, utapata jambo hapa. Njia ya kwanza, tunaweza tukatangulia kuangalia maono ni nini, maono ni kitu gani? Kwa sababu watu wengi wanasikia habari ya maono ila hawajui maono ni nini halisi. Ila kwa maarifa nilionayo, maono ni mtazamo wa picha ambayo inakuwa ndani ya mtu, na hiyo picha inakuwa amepewa na Mungu au unaijenga moyoni mwako kuhusu mustakabali fulani ambao unao wewe mwenyewe kwenye maisha yako. Kwa hiyo ile picha ambao ukijitazama unajiona uko mahali fulani, ndio kitu ambacho kinaitwa maono, au kwa namna nyingine au kwa maana nyingine ni kama ramani ya safari ya maisha yako, ikikuonyesha unakokwenda kabla haujafika. Maono, vision, kule unapoenda unakuwa na ramani ambayo inakuonyesha unastahili ufike wapi, na kabla hujafika unastahili ufanye jambo gani na jambo gani ili kusudi uweze kufika kule unapoenda. Kwa hiyo maono ni sawasawa na ramani inayokupa wewe direction ya kufika unapoenda. Na zaidi kiroho, maono ni kusikia na kuona kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yako. Kitu gani ambacho Mungu anataka ukifanye kwenye maisha yako, kwa wakati gani, kwa muda upi, na ni wapi ambapo anataka ukifanye. Lakini kwa hali ya kawaida au kimaisha ndio hivyo, ni kama ramani au dira inayoongoza maamuzi yako ya kila siku, kwamba leo umeamua nini juu ya maisha yako, lakini pia unahitaji kitu gani kifanyike juu ya maisha yako. Hii inakusaidia sana wewe kuweza kufika kule unapoenda, kwa sababu inakuwa ni dira halisi inayokuonyesha direction au mwelekeo wa kule unapoenda. Hivyo sasa naomba nikuletee hizi njia sita za kukusaidia kuyafikia hayo maono au kufika kule unapoenda. Na jambo la kwanza, tambua na uelewe maono yako. Tambua na uelewe maono yako, kwa maana nyingine ya fahamu maono yako. Wewe ni nani? Una maono gani? Unaenda wapi? Kwa sababu unapojua maono yako, unajua mustakabali uliokusudiwa na Mungu, au unajua kusudi la Mungu kukuumba wewe. Kwa hiyo ukiyajua hayo maono, inakuwa ni rahisi sana wewe kufika kule unapoenda. Jinsi gani ya kulifanya ili hadi ulijue? Lazima uiandike wazi, kwa wazi na kile unachotaka kufanikisha na ni kwa nini unakitaka kile kitu. Lazima ukiandike, au lazima uandike yale maono, zile vision, lazima uziandike mahali. Kwa sababu hata kwenye maandiko matakatifu ukisoma kitabu cha Habakuki 2:2, Habakuki Mungu alimwambia hivi, andika maono, andika maono ukayaweke sawasawa katika vibao, ili asomaye apate kwenda mbio au apate kuyafahamu. Kwamba akiyasoma mtu hatayaona kabisa haya ni maono au hizi ni vision ambazo tunastahili tuzifanye, haya ni mambo ambayo tunastahili tuyafanye. Ramani inampa direction ya kwenda, aende wapi kwa wakati upi na majira yapi. Kwa hiyo ukiwa na maono lazima utambue na uelewe maono yako yanahusu kitu gani, sio unarandaranda au unaendaenda bila kujua kwamba maono yako yanastahili yaende wapi. Lakini njia ya pili, omba na tafuta mwongozo wa Mungu. Omba na tafuta mwongozo wa Mungu, maana maono ya kweli yanatoka kwa Mungu, si kwa mwanadamu Au si tu kwa tamaa zetu sisi binafsi. Ukiwa unamwomba Mungu, yeye mwenyewe atakupa mwongozo. Mungu mwenyewe atakupa njia ya kupita. Na jinsi hivyo hivyo ambavyo utaomba Mungu, Mungu naye atakupa hekima, na lazima utafuta udhibitisho kutoka kwenye neno la Mungu. Kwa sababu gani? Mungu atainua ushauri mkubwa wa kiroho ambao utakusaidia wewe kufika kule ambapo anataka yeye. Kwa sababu akishakupa mwongozo unakuwa unakudirect sehemu ya kupita ni wapi, kitu cha kufanya ni kipi. Kwenye Mithali 19:21 anasema hivi, mawazo ya moyoni mwa mtu ni mengi. Manake ndani ya moyo wako na mawazo mengi sana, nifanye hiki, nifanye kile, nifanye kitu gani? Bali kusudi la Bwana ndilo litakalosimama. Kwa sababu Mungu alikuumba kwa kusudi fulani, ndilo ambalo litatimia. Kwa hiyo ni lazima pia umuombe Mungu akupe mwongozo, ili kusudi ule mwongozo ukuongoza usije ukakiuka sheria ya Mungu au mapenzi ya Mungu kukufanya wewe. Lazima utembee ndani ya kanuni ya Mungu, na hiyo itakusaidia wewe uweze kufika mapema kule Mungu anapotaka ufike. Lakini jambo la tatu, weka mpango wa hatua kwa hatua. Weka mpango wa hatua kwa hatua. Mungu akiwa amekupa maono, ameweka ndani yako, ukitaka kuyafanyia kazi ni lazima uweke mpango wa hatua kwa hatua, kwamba leo naanza na jambo gani na naendelea na jambo gani. Kwa sababu gani? Maono bila mpango ni ndoto tu isiyotekelezeka. Maanake unakuwa na ndoto ila hauifanyii kazi. Ni sawa sana maono bila kuweka mpango. Kuna maono alafu uweke mpango, kuna maono alafu uweke mkakati, kuna maono alafu uweke utaratibu wa kuyatimiza yale maono. Kuna kitu ambacho sio, kwa sababu kila ukitaka kufanya tu utakuwa unaacha kwa sababu hauna. Kwa hiyo pia hapo lazima ugawanye lengo kubwa katika hatua ndogo ambazo zile hatua zinakuwa na kipimo na muda husika. Kila kitu unakifanya kutokana na mpangilio, jinsi ambavyo umekiwekea hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Ukienda hatua kwa hatua unaweza ukafika, ila ukitaka tu uamke leo, kesho huo umetimiza maono yako, itakuwa ni ngumu. It is too difficult. Kwa hiyo ni lazima sana ukae, na ukikaa unajua namna ya kufanya hatua kwa hatua maono ulionayo, na hii itakusaidia sana kufikia maono ulionayo au kufika kule ambapo unajenga, unaenda, kwa sababu huwezi ukasema kwamba unajenga bila kuangalia gharama za kujenga. Hapana, itakuwa ni ngumu sana. Lazima uangalie gharama za kujenga ni gharama gani, uweke bajeti vizuri, na ukishaanza na uweze kumaliza vizuri, kwa sababu tayari unakuwa umeweka mkakati na ile mipango ulioweka umeanza hatua kwa hatua, step by step. Lakini jambo la nne, jitayarishe na jifunze. Be ready. Jitayarishe na jifunze. Ukishakuwa ready na ukisha be prepared kwa sababu ya hilo jambo, inakuwa ni rahisi sana wewe kufikia maono yako. Kwa sababu gani? Tayari ushajiandaa kwa sababu ya kuanza maono yako. Ukishajiandaa kwa sababu ya kuanza maono yako, ni lazima itakusaidia kukamilisha, itakusaidia kufanya, itakusaidia kuyafikia, kwa sababu unajiandaa kwa lolote. Lakini zaidi unajiandaa kwa sababu ya kukamilisha. Kwa hiyo maono yanahitaji maarifa na maandalizi ili yawe ya kudumu, sio maono kuishia njiani, ili uyafikie na uyamalize. Jifunze sana kutoka kwenye vitabu mbalimbali, kutoka kwenye mafunzo mbalimbali, kutoka kwa watu wale waliofanikiwa katika eneo lako au eneo unalopitia au njia kama ya kwako au maono kama ulionayo. Ukijifunza kwao ujue kwamba utafika na utafanya, utakamilisha mapema. Kwenye kitabu cha Mithali 4:7 anasema hivi, hekima ndio jambo la kwanza. Kwa hiyo pata hekima, naam, kwa mapato yako yote pata ufahamu. Pata ufahamu kwamba ukiwa nayo hayo mambo yanaweza kukusaidia. Ukiwa unatumia hekima kujitayarisha na ukajifunza sana, ukatumia hekima kuwauliza watu wengine, ukatumia hekima kujifunza kwa watu wengine, ujue kwamba ni rahisi sana kufikia Maono yako bila.